Haya, tunaendelea na kanuni zetu, si ndio eh? Sasa leo tunaendelea na kanuni nyingine ambao kanuni ya kwanza nasema kanuni ya nini? Ya kuchanga. Kanuni ya pili ni kanuni inasema
Taarifa ya ukweli halisi.
Kanuni ya nyingine inasema
Mahusiano.
Ehe, na nyingine ya mwisho inasema
Kupunguza hasara.
Sawa sawa, naomba mnisikize kwa makini tuelewane, si ndio eh? Haya, katika kanuni ya kuchanga hii inasemaje? Hii ni rahisi. Kanuni ya kuchanga iko hivi, ikatokea huyu mtu huyu, si ndio? Ana nyumba yake, si ndio? Nyumba yake akaenda kukata bima kwenye kampuni A, alafu akaenda kukata pia bima kwenye kampuni nini? B. Ikatokea nyumba yake ikaungua na moto, si ndio? Akapata hasara. Kitakachofanyika, kwa mfano labda hasara hii nyumba ilikuwa na thamani ya milioni 20, si ndio? Ikatokea imeharibika yote, inamaanisha anatakiwa alipwe thamani ya nyumba ya milioni ngapi? 20. Hapa kitakachotokea, kwa sababu walikata bima kwenye kampuni A na B, kitakachotokea atalipwa hela zake zote zile, si ndio? Lakini kwa kuchanga. Tumeelewana? Yaani kampuni A na B, A atamlipa shilingi ngapi? Milioni 10, na huyu milioni ngapi? Kwa hiyo inamaanisha kampuni A na B itafanyaje? Itachanga kumlipa thamani. Tumeelewana? Kwa sababu gani? Bima haiko kumtajirisha nani? Mtu, iko kwa ajili ya kumrudisha mtu katika hali yake ya uchumi aliyokuwa nayo kabla ya kutokea nini? Janga. Kwa hiyo haimaanishi kisa umekata A na B ulipo huku 20 20, hapana. Kampuni zilizokatia bima zitachanga kukulipa wewe nini? Ile hasara. Tumeelewana eh? Wangapi wameelewa? Asante. Kanuni ya pili nasema kanuni ya kutoa taarifa ya ukweli halisi. Hii kanuni ina maana gani? Hii kanuni inamaanisha kwamba mbima au yule mtu ambaye anaenda kukata bima, yamkini bima ya nyumba, bima ya afya, bima ya maisha, bima ya gari, anahitajika atoe taarifa ambazo ni za nini? Za ukweli kuhusu kitu chake anachokatia. Umeelewa? Au kuhusu jambo lake analokatia. Kama ameenda kukatia bima ya maisha, kuna maswali yataulizwa, anatakiwa atoe ya nini? Ya kweli. Kama ameenda kukatia bima ya afya, inabidi atoe taarifa ambazo ni za nini? Za kweli. Kuna kipengele kingine kwenye upande wa bima ya afya, anaweza akaulizwa kwamba je, huyu mtu anataka kukatiwa bima ya afya, nyuma ana magonjwa gani ambayo ni yale ya kurithi au ya kuzaliwa nayo? Sasa ikatokea wewe ukadanganya hauna. Tumeelewana? Tumeelewana? Ikatokea ukadanganya hakuna, inamaanisha umefanyaje? Umefanya uongo. Umenielewa? Na umefanya pia kosa. Kwa hiyo inahitajika mkata bima anapenda kukata bima juu ya jambo lake fulani au juu ya mali yake fulani, atoe taarifa halisi na za ukweli ambazo zinahusu hicho kitu kinachokatiwa nini? Bima. Kanuni ya hii nyingine inasema lazima kuwepo na mahusiano yanayotambulika kisheria kati ya mkata bima na mali au kitu kinachowekewa nini? Bima. Kivipi? Leo hii huyu mtu huyu ana hii, sijui ni nyinyi mtu mtaniambia hii baiskeli eh? Gari hili kweli? Alafu linaenda Bunge sasa, sijui mbele wapi nyuma wapi. Tufanye wapi? Mbele hapa eh? Huku. Sasa hili gari hili la dada nani jina? Hafsa. Dada Hafsa mwenyewe. Jamani dada Hafsa. Tumeona sasa hili gari ni la dada Hafsa. Wanaposema lazima kutambulika na mahusiano yanayotambulika kisheria kati ya bima na kitu kinachokatiwa bima. Dada Hafsa ndo anayekata bima, si ndio? Hii ndo mali. Mahusiano hayo ya kisheria ni kivipi? Kwamba hili gari ni lazima liwe la dada nani? Hafsa. Yaani dada Hafsa anatambulika kisheria kwa sababu gani? Akienda kununua gari atapewa nyaraka zinazoonyesha kwamba yeye ndo mmiliki eh? Kwa hiyo inamaanisha yeye ndo pekee, yeye ndo anastahili kukatiwa nini? Kuikatia bima nini? Mali yake. Lakini kaka nani unapiga mia eh?
Danieli, brother Danieli huyu hapa huyu. Kipindi ana udevu. Umeona? Brother Danieli, ili gari alimuhusu. Tumeelewana? Ili gari ni la nani? La dada Hafsa, si ndio? Sasa kaka Danieli hana mahusiano yanayotambulika kisheria kwamba yeye sio mmiliki wa hili gari. Kwa hiyo yeye hapaswi kukatia bima hili gari. Tumeelewana? Kwa hiyo ili uweze kukatia bima mali ni lazima uwe na nini? Unatambulika au iwe mali yako wewe. Kwa hiyo inamaanisha Danieli akimkatia huyu ni kosa. Kwa hiyo akamkatia, akaforce akate, umeelewa? Gari kaja kupata ajali, Danieli akienda kulalamika hatolipo kwa sababu mmiliki anaonekana ni nani? Tumeelewana? Tumeelewana? Tunakuja kanuni nyingine. Hii inasema Danieli unaona sasa kanachanganya tena. Haya, tunakuja kanuni yetu nyingine inasema kanuni ya nini? Kanuni ya nini? Hii ikoje? Nani anaweza akanisaidia hii? Mwenyewe nani anaweza akanisaidia? Haya, basi tunarudi. Kanuni ya kupunguza hasara inasema hivi kwamba mkata bima yoyote, tumeelewana? Mkata bima yoyote ile ana wajibu wa kulinda mali yake, tumeelewana, dhidi ya janga husika linalokuja au linaweza likaikumba ile mali. Tumeelewana? Yaani unapokata bima, mlinzi wa kwanza unatakiwa wewe nani? Wewe. Alafu mlinzi wa pili ndo nani? Bima. Sio kisa umekata bima ya nyumba dhidi ya wizi, kisa umekata bima unaamua unaacha mlango wazi. Hapana. Yaani na mwenyewe unatakiwa uanze kujilinda wewe, bima nayo inaongezea kukufanyaje? Kukulinda. Umekata bima ya gari, uendeshe gari ovyo ovyo kisa una bima? Hapana, hairuhusiwi. Tumeelewana? Umekata bima ya moto, unaacha tu, unatoka nyumbani kwako uzimi taa, ufanyi nini, unaacha jiko la gesi. Tumeelewana? Kwa hiyo inamaanisha kwamba vile vinaweza vikasababisha janga litokee mapema, wewe kama wewe unatakiwa uanze kuvifanyaje? Kuvikabili au kuvikinga kabla ya bima haijafanyaje? Haijakukinga. Tumeelewana? Tumeelewana? Haya.